Na gunia kama hili wanashusha watu wangapi mpaka lifike chini?
Gunia kama hili hapa anashusha mtu mmoja.
Ni moja ya gari ambalo limeleta viazi hapa katika soko hili la Mabibo. Moja ya kazi kubwa ya viazi inafahamika ni kutengeneza chips ambayo ni chakula bora na pendwa kwa baadhi ya maeneo hasa Dar es Salaam. Ukisema chips kila mtu atainuka na kusema oh, chakula pendwa kwake. Viazi hivi vimetoka maeneo mbalimbali Tanzania, lakini kuna wakati pia vinatoka nje ya Tanzania kwa ajili tu ya kuja kulisha wale ambao wanahitaji matumizi ya viazi. Sasa tutakwenda kufahamu mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na viazi katika soko hili la Mabibo.
Kuna kipindi mazao kwa shambani yanakuwa adimu, uingiaji unakuwa mdogo, na kuna kipindi yanakuwa mengi yanaingia, na kuna kipindi tena mazao yanakuwa sio adimu, lakini wanunuzi wanakuwa wengi shambani, kwa hiyo yanakuwa adimu tena.
Nataka kufahamu ni bidhaa zipi ambazo zimebeba uti wa mgongo wa soko kwenye ukusanyaji wa mapato.
Kiuhalisia bidhaa ambayo imebeba uti wa mgongo wa soko letu ni viazi. Kwa sababu viazi ndio tuna magari mengi sana yaingia kwa kupitia kwenye kitengo cha viazi na vitunguu. Hao tunaweza kupata wastani wa gari mpaka 40 kwa siku.
Ni miezi ipi ambayo viazi vinachafuka sana sokoni hapa, vinakuwa vingi?
Mwezi wa pili na watatu, afu inavuka tena hapo inakuja mwezi kuanzia wa 7 kwenda wa 8 mpaka wa 10 ndio vinakuwa vingi.
Soko la Mabibo linaweza vipi kukidhi mahitaji ya watu? Watu wanavitaka sana, mabanda ya chips yako mengi.
Tunapoona mahitaji hayakizi, yani uingiaji umekuwa tuseme kama shambani vimeadimika sana, hata vikiwa nchi ya jirani kama Kenya huwa tunaagiza vinakuja.
Namna gani soko hili limekuwa chanzo cha ajira kwa vijana wengi?
Chanzo cha ajira kwa vijana wengi ni kwa sababu vijana wengi hawana ajira. Kwa wakija maeneo ya sokoni kama hapa kunakuwa na upungufu wa vijana kufanya kazi, kazi inakuwa nyingi ila vijana wanakuwa hamna. Kwa wanapokuja lazima tuwapatie ajira ya kubeba.
Hivi na gunia kama hili wanashusha watu wangapi mpaka lifike chini?
Gunia kama hili hapa anashusha mtu mmoja. Sawa. Na yani juu kwa mtu mmoja, chini anabeba mtu mmoja kumpa mpakizia mteja.
Na gari kama hii labda mnaimaliza kwa muda gani? Ikiwa imejaa hivi, imejaa imeshona full, mnaimaliza kwa muda gani?
Yaani gari kama ile hapa inategemea na viazi. Viazi kama ni vinene na soko ni zuri, hata siku moja tunaweza tukamaliza. Ila kama soko linakuwa sio zuri sana, naenda hata siku tatu.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umejionea hali halisi ilivyo katika soko la Mabibo maarufu mahakama ya ndizi lililopo Dar es Salaam. Wafanyabiashara wakiendelea na heka heka za kuhakikisha tonge linakwenda kinywani. Nikusii tu uendelee kuifuatilia Daily News Digital katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, hali kadhalika katika channel hii ya YouTube. Kwa niaba ya timu nzima ya Daily News Digital ambayo iliweka kambi hapa Mabibo, mimi ni Alfred Kavishe. Endelea kutufuatilia ili usipitwe na chochote.